Nitakayemuita na historia naye kidogo, lakini huenda yeye akawa ameisahau. Mwaka 2001, takriban miaka 19 20 iliyopita, nikiwa mwandishi wa habari mdogo sana, wakati huo nimemaliza tu kidato cha sita, nasubiri subiri matokeo kwenda chuo kikuu, nilikuwa naandika habari za burudani, nikatembelea sana eneo lake, patapata interview na story. Nimetoka huku, si ndio? Msione tu doctor, professor, sijui nani, katibu mkuu, tumetoka huko. Huyu jamaa kila nilipokuwa nikienda pale alikuwa ananibania bania hivi, yani kupata story. Kila nikifika, bwana, nini, wewe dogo unakuja kufanya nini hapa? Wakati huo dogo tu form 6. Wewe dogo, hem tulia kwanza, kaa pembeni pale. Kwa nilikuwa napata habari kwa shida sana. Lakini ndio kwenye maisha, si ndio eh? Simuone kidogo hapa mzee Mwingereza yuko hapa, sio Mwingereza kule. Lakini unaweza kukaa na Mwingereza hapa kwa shangaa mwakani kawa Mwingereza kule. Sasa huyu mtu anaitwa Mwana FA. Sensei. Karibu sana, najua hii story huwezi kuikumbuka kwa dakika moja. Hebu tueleze umepokea kwa huzuni au kwa furaha. Lakini jana niliona clip yake wakati anakuja, alichombeza sehemu fulani mwaka 2016 kuhusu hili swala. Hebu tuambie siku ile, tupe siri kidogo. Ulikurupuka tu, ulikuwa na mahaba ya dhati moyoni na hii COSOTA, au ulitumwa tu na mtu bwana msemee pale? Karibu sana.
Dokta, historia yako kwanza imenitia aibu kweli kweli, siwezekani nilikuwa rudi hivyo. Assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe, tumsifu Yesu Kristo. Mimi kusema kweli nimepokea habari hii kwa furaha, ikiwa ni kwa sababu mimi ni ndo kimbelembele nilioanzisha habari hiyo, na shida yangu ilikuwa ni kwamba nafikiri kulikuwa na urasimu mkubwa sana kwenye kufanya shughuli zetu. COSOTA kwa jinsi mimi ninavyoelewa inatakiwa ifanye shughuli mbili za msingi. Kwanza ni kugovern sheria zote za hatimiliki zinazozunguka hatimiliki na kwetu ni kwa kazi za sanaa. Na pili ni kwa mfumo wetu ni kukusanya na kugawanya mirabaha. Miongoni mwa vitu vinanitia simanzi ni kwamba nilikuwa naona hili la pili halifanyiki sawa sawa, na sio kwa sababu na siwalaumu, najua situation waliokuwa nayo, jinsi walivyokuwa na manpower ndogo, uwezo wao wa kifedha ulivyokuwa mdogo. Kwa hivyo kichwani mimi naiona kwamba COSOTA ikiunganika na BASATA na bodi ya filamu, at least tutakuwa na budget kubwa na manpower kubwa ya kuweza kufanya mambo yetu mbalimbali kwa nguvu kuliko ambavyo vinafanyika sasa hivi. Kwa hivyo nishukuru serikali ya awamu ya tano chini ya Rais John Pombe Joseph Magufuli. Mimi nampenda Mzee Magufuli. Isingekuwa kitu rahisi kuamua ni Jumapili iliyopita na leo ni Jumatano, shughuli imekwisha, kwamba bwana Mzee Mwakyembe usiende kuchukua fomu mpaka ili swala likabidhiwe huku upande mwingine. Hakuna shida yoyote kwenye COSOTA kuwa viwanda na biashara, isipokuwa sisi tunataka tuimiliki, kanuni zitengenezwe kutoka kwenye wizara moja badala ya urasimu wa kuzunguka sehemu mbalimbali, na vitu vyetu vifanyike kwa kasi ambayo sisi tunafikiri inastahili kufanyika. Tumechoka kutengeneza watu maarufu maskini. Tunataka sasa hivi wasanii wapate kile ambacho wamekuwa kikistahili na wanakikosa kwa muda mrefu. Kwa hivyo naamini hii ni hatua moja nzuri, tunaelekea kwenye right direction, na itafika mahali hii process iliyofanyika hapa italeta matunda makubwa in few years, na watu watashukuru kuwepo hai siku hii na wakati huo, wakati watakapoona matunda yake. Nawashukuru sana.
Asante sana Mwana FA. Lakini jamaa aishi kuchomeka, akachomeka jingine. Nafikiri tutalitafakari kwamba zikae pamoja COSOTA, bodi ya filamu, sijui BASATA. Sababu jamaa ni bingwa wa kuchomekea, kwa hiyo nafikiri na hilo tutalijadili. Sasa nao wawakilishi pia wa mashirikisho, nafikiri wachache nao waseme kidogo kabla sijaendelea. Tuanze na
The Works.
Waheshimiwa makatibu wakuu, itifaki imezingatiwa. Kwa Kwanza kama rais wa shirikisho la muziki nitoe pongezi za dhati kwa Dr. Abasi kwa namna ambavyo anaiendesha wizara yetu. Sisi alipoteuliwa kuwa katibu mkuu tumeona namna ambavyo halali anapambana kwa ajili ya hii wizara mchana na usiku, na tunasema tumepata mtu kweli kweli kama mtendaji mkuu wa hii wizara ambaye ndio katibu mkuu. Na labda tutumie hadhara hii hii kumwomba Mheshimiwa Rais asimuondoe hapa, maana Dr. Abasi anatufaa mno, labda kama atampandisha juu, lakini anafanya kazi kubwa sana. Lakini vile vile nishukuru sana kwa BASATA, COSOTA pamoja na bodi ya filamu kwa namna ambavyo wanatulea sisi kama wanamuziki. Lakini vile vile Dr., naamini sasa umepata mtoto mpya wa kumlea. Tuna mambo machache ambayo tulikuwa tunayazungumza sana kipindi kile kwenye COSOTA. Namba moja, COSOTA hawana ofisi mikoani, lakini pia COSOTA hawana wafanyakazi wa kutosha, wanao wachache kama 6 au 8 hivi. Lakini vile vile wanashindwa sasa kupata hela ambazo ni nyingi sana. Ukienda kwenye nchi za jirani mabasi yanachangia kila mwaka. Yaani kama unavyoenda Sumatra kuchukua kibali chako lazima uwe umeshalipia na filamu na muziki humo humo. Kwa hiyo iko centralized, mabasi, taxi, lakini vile vile mabaa, kumbi za harusi, lakini vile vile kwenye sehemu za starehe mbalimbali. Tunaamini wakiwa na ofisi kwenye wilaya na kwenye mikoa tutaweza kupata hela nyingi sana ambazo kwenye huu uchumi wa kati hatutakaa sana. Na hili naamini ndani ya Mheshimiwa Rais Magufuli linawezekanika, kwa sababu ni hela nyingi sana ambazo zinapatikana kule. Lakini vile vile Mheshimiwa Katibu Mkuu, kama ambavyo Mwana FA amechombeza, tunatamani sana hata kama mnaweza msiunganishe ghafla, lakini hawa watu watatu waanze kuwa wanakaa kwenye ofisi moja, yani COSOTA, BASATA pamoja na filamu, ili mtu akienda anapata huduma zote kwa wakati mmoja baada ya kuhangaika. Lakini kingine ni kwamba kuna, kwa kumalizia kabisa, maana umesema dakika moja, kuna mambo mawili ambayo yanafanyika na COSOTA. Kwanza, COSOTA iweze kuwa integrated na TCRA ili iweze kuwa rahisi sana kwenye kupitia. Najua hili litakuwa jepesi kwako kwenye hii wizara, maana kuna pesa nyingi sana, lakini vile vile kuweza kucontrol wenzetu wa vyombo vya habari wa radio na television kwenye kupiga content za ndani sana kama ambavyo sheria inasema, ili sasa tuweze kupromote kazi za ndani zaidi. Lakini pia tulianza kile kitu cha radio na television kuanza kulipia. Mheshimiwa Katibu Mkuu, ni watu wachache tu ndio ambao waliingiza figisu za kuto kulipa. Leo hii Mwana FA angeweza kuwa na ndege zake 2 au 3, lakini basi ilikuwa ni watu ambao hawataki kulipa. Lakini tunaamini kwa uongozi wa Dr. John Pombe Joseph Magufuli pamoja na katibu mkuu wake wewe na watendaji ulionao, hili jambo linawezekanika kabisa na tunaweza kufika kule ambako Dr. Magufuli anayo nia ya dhati ya kutupeleka. Mheshimiwa Katibu Mkuu, kwa kumaliza, nilikuwa naomba kabisa kwamba ni wakati mwafaka kutofautisha sasa kati ya Copyright Office pamoja na hichi chama cha hakimiliki kiweze kurudi kwa wadau na serikali izidi kubaki kwenye swala zima la Copyright Office. Na kushukuru sana, lakini pia tunapongeza Mheshimiwa Magufuli, umetufuta machozi, umetusaidia sana, hatukutegemea kama itakuwa ni haraka kiasi hichi. Nilivyowaombea COSOTA wapate vitendea kazi na wafanyakazi, hali kadhalika iende kwa BASATA, lakini pia kwa filamu. Tunashukuru sana kwa haya machache.